Mwenyekiti wa Halmashauri ya Singida Vijijini Elia Digha amewataka watendaji wa kata katika halmashauri hiyo kwenda kusimamia ukusanyaji wa mapato, huku akisema wapo watendaji ambao hawapo vizuri katika usimamizi wa mapato na kusababisha upoteaji wa mapato ya halmashauri. Ameyasema hayo hii leo wakati akizungumza katika baraza la madiwani la robo ya kwanza lililofanyika katika ukumbi wa halmashauri hiyo.
Niwaombe sana waheshimiwa watendaji wa kata, nawaomba sana nendeni mkasimamie mapato. Simameni vizuri kwenye mapato na tusaidieni. Tulishakaa vikao, hatuwezi kurudia rudia, lakini nendeni mkasimamie mapato mkiwepo na wataalamu wote. Na ndani ya hizi siku 6 nategemea kuona mabadiliko makubwa yakitokea, na najua mkifanya vizuri ndani ya hizi siku zilizobaki tutakuwa tumefika kwenye lengo ambalo tunalitazamia, na naamini kwenye ukusanyaji mzuri wa mapato tunaweza tukasimama tukafika mahali salama zaidi. Kuna baadhi ya watendaji hamko vizuri, naomba hili mlisimamia sawa sawa. Niwaombe sana mkurugenzi, dashi na mwenyekiti wa chama, siku tukiwa pale kwenye Itaja pale, wale wakubwa wetu wa chama walituahidi jambo. Mimi nawakumbusha hapa tuyafuatilie, mimi na nyie wote kwa pamoja. Tuliahidiwa soko pale na nikasema lijengwe kabla ya uchaguzi. Mheshimiwa, tuyafuatilie haya, kasema katibu wetu hadharani. Mkurugenzi, tufuatilie fursa. Yaani kile tulipata fursa, kikapu kilijaa wali siku ile. Fuatilia, andika tena, wewe usichelewe, andika hata kesho iende kwa mkuu wa mkoa, tuandike iende. Mheshimiwa Dasi, tiende. Aliahidi hicho, akaahidi na barabara, akasema ianze kujengwa kabla ya uchaguzi. Wananchi walikuwepo wengi, isipojengwa hata kilomita 2 watauliza.
Kwa upande wake mwenyekiti wa CCM halmashauri ya Singida Vijijini William Nyalandu amewataka watumishi wa halmashauri wanaofanya makadirio na makisio ya makusanyo ya fedha katika halmashauri hiyo kuweka kiwango kinachoendana na uwezo wa kata husika.
Nisisitize tu kwamba afisa maduhuli, kama kata inakusanya asilimia karibu 200 au 150 au 140, 120, tafasiri yake hapa ulimpa lengo ambalo halifanani na uwezo halisi wa eneo lake. Ukweli ndio huo. Kwa hiyo maafisa wanaohusika na uchakataji wa makadirio ya kila kata ipewe lengo gani, msifanye uvivu. Yaani nendeni kwa kina ili mpe mtu lengo linalolingana uhalisia wa mazingira yake na uwezo wake wa kiuchumi na idadi ya vijiji na nini, hasa kipato. Hapo ndio kinachoshughulika, ili mwisho wa siku asipatikane mtu mpaka anapata asilimia 150. Hapana, maana yake mnampa lengo lake, nusu ya lengo ndio mmempa, nusu nyingine mmeiacha kule. Baadaye anakusanya ile amemaliza, ile nyingine anaweka mzigo wa kuonyesha amekusanya asilimia 150. Hapo si sawa, hapo si sawa. Nadhani huo ni ushauri wangu kwa upande wa chama chetu cha Mapinduzi.
Kwenye mapato ukusanyaji wake unaridhisha kwa kifupi. Hebu atupe mbinu gani anazozitumia katika ukusanyaji wa mapato ambayo katika makisio yaliyokisiwa.
Tulikuwa tumefikia asilimia 81, lakini tukiwa tumekadiriwa milioni 215 na tukawa tumefikia asilimia 81 ya shilingi milioni 15.